Karibu sana Sheikh Ponda.
Wananchi wa Hai, assalamu alaikum. Hali zenu? Mimi awali yote nimwombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa uwezo wa kukutana tukiwa na afya nzuri. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi huu uweze kuwa uchaguzi mzuri, uweze kuwa uchaguzi wa amani na utulivu, na ajalie tuweze kupata kile tunachokitaka. Bila shaka kipo kile tunachokitaka katika uchaguzi huu. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie tukipate hicho ambacho tunakitaka. Amin. Ndugu zangu, nimetakiwa nisome dua alafu na niseme jambo kidogo. Mimi nataka nizungumze kama dakika 5 tu hivi, na naamini kwamba mtanielewa. Wakati fulani unaweza kuwaelewesha watu kwa kutumia mifano. Mifano inaisaidia akili kuelewa. Mimi nataka nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, itokee hapa kwenye jukwaa hili mmoja wetu, labda ndugu yangu hapa, meneja wa kampeni, itokee aanguke ghafla. Baada ya kuchunguza tukagundua kwamba ana tatizo la hernia, kwamba tatizo lake ni kwamba hernia imemletea matatizo. Halafu tumwambie mwenyekiti asimame aseme, jamani, hebu tuchangeni pesa hapa ili tukanunue dawa pale pharmacy ili tumsaidie ndugu yetu ili aweze kupona. Basi tuchange hela hapa tupate shilingi 100,000. Mwenyekiti aamue kumkabidhi mmoja wetu. Sasa katika watu tuliokuwepo hapa, basi mpeni hiyo shilingi 100,000. Maana kwanza anauliza mwenyekiti, nani anajua duka la dawa hapa lenye dawa bora na bei nafuu? Yule mwenzetu yule sisi anasema mimi najua pharmacy nzuri sana, nipeni pesa nitaenda kununua dawa ya mgonjwa haraka sana. Mwenyekiti anampa shilingi 100,000. Sasa yule mwenzetu CCM anatoka hapa, anazunguka mtaa wa tatu, anaingia grocery, anaagiza mishkaki, anaagiza chipsi na bia, anaanza kunywa ile hela ya dawa mgonjwa ile. Sasa amekawia muda mrefu, mwenyekiti anamteua mtu hapa, anamwambia hebu nenda kamwangalie yule CCM imekwaje. Yule anakwenda kule anamkuta yuko kwenye grocery anakunywa bia na anakula nyama za kuchoma kwa ile pesa ya dawa ya mgonjwa. Anarudi hapa anakuja kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Lakini wakati anakuja kutoa taarifa kwa mwenyekiti, yule mgonjwa wetu hapa amefariki. Mwenyekiti anasema basi tuangalieni utaratibu wa mazishi, maana hakuna namna. Kwa hivyo anasema tuchangeni pesa kwa ajili ya sanda. Wakati tunachanga pesa kwa ajili ya sanda, yule ndugu yetu yule CCM aliopewa pesa ya dawa mgonjwa anafika na yeye. Watu wanamjia juu, bwana imekwaje na nini na nini na nini. Mwenyekiti anasema acheni kwanza, tutakuja kuzungumzia baadaye. Kwanza tushughulikie masuala ya sanda na mazishi. Tunachanga hela ya sanda tunapata 100,000. Mwenyekiti sasa anauliza tena, anasema jamani, nani mwenzetu hapa anajua duka la sanda lenye gharama nafuu? Yule CCM anainua tena mkono anasema mimi hapa. Yaani amepewa hela ya dawa mgonjwa, kala mpaka mgonjwa kafa. Alafu anataka tumpe tena hela nyingine ya sanda, ende akanunue sanda mgonjwa. Huyu mtu tutampa ile pesa? Apewe? Nasema huyu mtu apewe? Huyu CCM apewe? CCM mtampa, mtamnyima? Mtampa hela ya sanda CCM? Kala hela ya dawa ya mgonjwa, mgonjwa kafa. Anataka tena apewe hela ya sanda, atanunua sanda huyu kweli? Okay, tuendelee kidogo. Sasa mwenyekiti baada ya kusimamia pale tukaamua kwenda kuzika, tumerudi sasa tunakaa kwenye kikao. Katika kile kikao ni kikao cha mirathi. Tunakusanya fedha, mali za yule marehemu na nini. Alafu mwenyekiti anauliza nani ambaye mwenzetu mwaminifu hapa tumkabidhi hizi mali kwa ajili ya watoto wa marehemu, awe msimamizi wa mirathi. Yule jamaa CCM anainua mkono, mimi hapa naweza kutunza ile mali. Mtampa? Yaani hela ya dawa mgonjwa kala, mgonjwa kafa. Hela ya sanda kala, tumetanga nyingine. Anataka mumpe usimamizi wa mirathi, ataweza? Huu ni mfano hai wa hali nchi yetu tulionao sasa hivi. Tumewapa ridhaa Chama cha Mapinduzi toka mwaka 61. Leo hii wanasimama tena wanasema kwamba tupeni miaka 5 tutafanya vizuri, tutatengeneza nchi. Hawana kutengeneza nchi? Wale walioharibu nchi wanaweza kutengeneza nchi? Ndugu zangu, sisi ni viongozi, na kwa kawaida tunapoingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unafanyika baada ya miaka 5. Ile miaka 5 tafsiri yake ni kwamba mnapewa fursa ya kufanya tathmini katika miaka ile 5 iliyopita. Mnaangalia ule utawala wa viongozi walioingia katika miaka 5, Hali ya utawala ilikuwaje? Mnaangalia katika aidha kwa wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara na usalama wa nchi, mambo mengi tunaangalia pale. Mkihisi kwa tathmini inaonyesha kwamba miaka mitano ile wale mliopo madaraka wanafanya vizuri, ndio mnaweza mkawachagua tena. Kwa bahati nzuri tumekuwa na utawala wa miaka mitano uliopita wa rais alikuwa madarakani. Nyinyi mnaamini kwamba amefanya vizuri? Nasema wako wakulima hapa. Wakulima mnaamini kwamba matokeo yalikuwa mazuri? Wafanyabiashara, swala la amani likoje? Swala la amani katika nchi likoje? Swala la haki likoje? Haya ni mambo ya msingi sana. Ndio maana tumefika mahala tunataka tupate mtu atakayekuja kusimamia mambo yale ya msingi sana. Hakuna haki hapa kwetu hata kidogo. Hakuna uhuru wa kusema, hakuna uhuru wa kumiliki, hakuna amani, hakuna chochote kile. Juzi hapa sisi tulitoa waraka, tukazungumzia swala la katiba mpya katika ule waraka na tume huru ya uchaguzi. Tukafanya press. Tumemaliza kufanya press, siku ya pili yake tumekuja kukamatwa. Mimi nimekuja kukamatwa, nimewekwa ndani siku 10 kwa sababu ya kuzungumza yale ambayo yalikuwa kwenye ule waraka, ikiwa ni swala zima la katiba mpya. Na ndugu zangu, tuelewe, hawezi kutokea mabadiliko katika nchi hii kama hakupata katiba mpya. Ndio maana sisi viongozi ambao tumejaribu kukaa tukafanya tathmini, tukaona hakuna mtu pekee anaweza kusimamia ajenda za msingi katika nchi hii zaidi ya mgombea urais aliyesimama kwa chama cha Demokrasia Maendeleo, Tundu Lissu. Tunahitaji ushirikiano, tunahitaji tukusanye nguvu zetu kwa pamoja. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ni mtu ambaye anasimamia ajenda za wananchi, anasimamia ajenda za wananchi si leo. Lissu amekuwa akisimamia ajenda za wananchi toka yuko bungeni mpaka ameingia kwenye matatizo, kapigwa risasi chungu mzima 16. Lakini kwa sababu ya ile haki, kwa sababu ya jinsi ile baraka alikuwa nayo ya kuwatetea watu, risasi 16, lakini yule pale mnamuona leo, hamuoni? Nasema Lissu yupo au yupo? Mnajua kwamba alitakiwa kuuawa. Wataka kumuua si kwa sababu nyingine, kwa sababu alikuwa anasimamia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo tumpe sasa fursa ili aweze kusimamia akiwa na mamlaka makubwa kama rais wa nchi. Letu sisi sio kwamba wananchi ni watu wabaya, hapana. Problem kubwa sisi ni uongozi. Tuna tatizo la uongozi. Ukibadilisha uongozi tutapata mabadiliko katika uchumi wetu, katika mambo ya amani, utulivu, haki, kila kitu tutapata mabadiliko. Tubadilishe uongozi, tuweke kijana mzuri kabisa, Mheshimiwa Tundu Lissu. Uko tayari? Inshallah, naomba Mwenyezi Mungu ajalie tarehe 28 tuweze kutoa ridhaa zetu kwa mtu ambaye tunaamini kwamba atasimamia maslahi yetu. Nawashukuru sana ndugu zangu.
Haya, asante basi, makofi kwa Sheikh Ponda. Hawa watu hawa wamekula hela ya dawa, wamekula hela ya sanda na bado wanataka kusimamia mirathi. Nasikia tena hata uji wa mgonjwa walikuwa wanakunywa wakati mgonjwa yuko hospitali. Ukichagua Chama cha Mapinduzi tena ni kama kufanya jaribio la kulamba sumu. Hawa watu tarehe 28 tuwapumzishe kwa amani, au sio jamani?